Tarehe 3 mwezi Agosti ni siku ya kuwakumbuka watu wanaotumia mkono wa kushoto ulimwenguni, lakini ajabu ni kuwa humu nchini siku hiyo haijawahi kutiliwa maanani. Isitoshe, Wakenya wengi hawana ufahamu wa kuwepo kwa siku kama hiyo. Aidha, teknolojia, utamaduni na hata dini kadhaa zimeonekana kuegemea upande wa wenye kutumia mkono wa kulia. Wycliffe Siko anaarifu kuhusu changamoto zinazowakumba watu wanaotumia mkono wa kushoto.
Katika shule ya msingi ya Kalela kutana na mtoto Ruth Vadi, mwanafunzi wa chekechea. Ni mmoja wa maelfu ya watoto nchini wanaotumia mkono wa kushoto.
Wale wenye wana shida sana ni hao wa mkono wa kushoto, ambao ukiwa sasa unamweleza kitu kwa dakika moja inapotea kwa akili yake.
Yamkini asilolifahamu Ruth ni kuwa kunazo changamoto chungu nzima zinazowakabili wanaotumia mkono wa kushoto, jinsi anavyokiri mwenzake Victoria Amunga, mwanahabari wa Redio Maisha.
Nilizaliwa nikiwa natumia mkono wa kushoto, na mara nyingi sana wazazi wangu hasa mamangu walijaribu sana kunifundisha kutumia huu mkono mwingine wa kulia, lakini ikawa kidogo ni ngumu.
Darasani Ruth hana budi ila kuketi upande wa kushoto wa dawati ili asije akagongana na wenzake wanaotumia mkono wa kulia. Nyumbani Ruth anatumia mkono ule ule wa kushoto na hata anapojaribu wa kulia huwa mgumu kwake.
Sana kumrekebisha aandike na mkono wa right, but ikashindikana. Na alianza kutumia huo mkono kuandika na hiyo left as akiwa nursery, hata akiwa mdogo tu unaona dalili yake.
Aghalabu jamii huwa na mtizamo potovu kuhusu wanaotumia mkono wa kushoto.
It has been forbidden Muslim to use that hand. Kuna kitu inaitwa baraka. You can eat and but huwezi shiba. Yani ni kama shetani na kula na wewe.
Daktari wa ubongo Ndege Kinoti anatufafanulia hali hii.
So one might ask then, why are the majority of people right-handed? It's difficult to explain that very clearly because when one does studies, it's difficult to exclude cultural and environmental factors.
Licha ya teknolojia, tamaduni na dini kadhaa kumbagua mtoto anayetumia mkono wa kushoto, watu wanaohusishwa na mkono huu wameibuka kuwa watu mashuhuri ulimwenguni. Mathalan, Rais Uhuru Kenyatta, Rais Barack Obama, Oprah Winfrey, mwanamuziki 50 Cent na wengine wengi. Hili huenda likawatia moyo wanaotumia mkono wa kushoto.
Left-handed people have an advantage because right-handed people have been cultured against other right-handed people because they are the majority.
Kila tarehe 13 mwezi wa 8 huwa siku ya kusherehekea siku ya wanaotumia mkono wa kushoto kote ulimwenguni. Ila kwa Wakenya wengi hii ni kama hekaya tu za Abunwasi.
World Left Handed Day. Wai Ngai Mwathani, mimi sijaisikia kitu kama hiyo.
To be honest, I've never heard of the celebration of the left-handed people.
Wycliffe Siko, KTN Wikendi.